Ukiona umewekwa mtendaji kwenye mtaa, maana yake una jukumu pale la kufanya kiserikali, lakini umewekewa usaidizi wa wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji wako kwenye maeneo yetu. Tumeanza na tahadhari ya mvua ambayo afisa zimamoto hapa ameizungumzia vizuri. Kuna watu wanaishi mabondeni na sasa ni msimu wa mvua nyingi ambazo zinanyesha nchi nzima. Jana tulikuwa tunaokoa watu Matongo, zaidi ya watu 25 wamening'inia kwenye miti, maji yamewazingira na wanaishi bondeni. Lakini mtendaji yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, mwenyekiti wa kitongoji yupo. Na mimi nilitoa maelekezo wilaya nzima watu waondoke kwenye maeneo ya mabondeni. Hakuna ambaye hakusikia. Lakini hakuna aliyetoa yale maelekezo na kwenda kuyatekeleza. Leo tunao mashimo mengi yamezagaa humo. Watu walikuwa wanachimba tofali, kuna ile mialo ya madini ipo, yamejaa maji na watoto wetu wanapita humo. Juzi tumepoteza mtoto hapa. Ni Tagota eh? Tagota. Mtoto wa miaka 5. Katumbukia na begi lake la shule kafariki. Na watendaji tumo kwenye mitaa hiyo hiyo. Na hata tukienda leo kuna mashimo mengi hapo. Kuna mtaa wa Kibikili, kuna mtoto wa miaka 4 ametumbukia kwenye shimo la choo. Mwenyekiti wa mtendaji wa mtaa wa Kibikili nani? Kibikili.
Kibikili yupo Matende.
Wewe si ndio kata?
Ndio.
Kuna mtoto amefariki kwenye shimo la choo.
Amefariki.
Eh?
Ndio amefariki.
Wa miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Tunazidi kupoteza watoto kwenye maeneo yetu. Kwa nini msisimamie yale mashimo yakafunikwa? Mtu ana shimo la choo kaliacha wazi, ni salama? Watendaji ni salama? Na wewe mtendaji uko pale, kwa nini usisimamie likafunikwa? Na mwenyekiti unaye? Hao wenye viti sio wataalamu. Ninyi ndio wataalamu na ninyi ndio mnaobeba maelekezo yote ya serikali na kumshirikisha mwenyekiti wako wa kijiji kwenye kuyasimamia. Na ndio maana tumewaita ninyi. Kuna nyumba hazina vyoo au uongo? Na ninyi mpo na hamjatoa taarifa. Alafu kesho tunapata kipindupindu. Sasa naelekeza hapa, sitaki nirudie tena. Kila mmoja kwenye kata yake, kwenye mtaa wake, asiwepo mtu anaishi bondeni kwenye mto. Tuna zile mita 60 na mita 60 unazihesabu to the maximum level of the river, ambapo mvua zikinyesha maji yanajaa kwenye maximum level. Kuanzia pale hesabu mita 60. Sio mita 60 wakati mtu uko kwenye low level alafu anahesabu mita 60. Wakati unajua tabia mtu ukijaa huwa unafika hapo, hesabu mita 60 baada ya hapo. Kila mmoja akapite kwenye mtaa wake na tupate taarifa. Haya mambo naelekeza, nataka nipate taarifa ya kiutekelezaji. Lakini kila mzazi ahakikishe kipindi hiki cha mvua anasimamia mtoto wake anapokwenda shule na anaporudi kutoka shule. Kuna maeneo mengine wanavuka maeneo ya vijito, lazima wazazi wawepo pale ili kuwasaidia watoto kuweza kuvuka salama na kurudi salama. Sio nimeeleweka vizuri watendaji? Na nataka haya nayokuelekeza, mtendaji wa kata utaniletea utekelezaji wake kwa maandishi kwa kila mtaa. Mtaa fulani nifanye kikao siku fulani, siku fulani, siku fulani, kuongea na wananchi wake, kupeleka maelekezo haya ambayo yameongelewa na viongozi wote hapa. Naeleweka vizuri eh? Na katika kulifanya hili, wewe kama mtendaji wa kata, wa mtaa, mnao polisi kata, na hiyo CD nataka na ukae na watendaji wa mapolisi kata wote watoe ushirikiano mkubwa kwa watendaji huko chini ili kazi iweze kwenda. Yule ambaye anakiuka maelekezo, hatua zichukuliwe. Hatuna haja ya kucheka cheka. Tusisubiri tatizo litokee ndio tuanze kutafutana. Haiwezekani. Kwa hiyo mtendaji wa kata una jukumu la kusimamia mitaa yako yote. Kama unayo 16, unayo 8, unayo 5. Kusimamia maelekezo unayotoa. Halafu utaleta kwangu kwa maandishi. Maafisa tarafa mpo hapa, ndio maana nimewaita. Mtacompile taarifa kutoka kwa watendaji wa kata.
Na kila mtendaji wa kata ataonyesha kwenye kila mitaa yake nini kimefanyika. Haya maelekezo yote yaliyotolewa, na nitatoa time frame. Lakini mna jukumu la kwenda kufanya vikao, mikutano, wewe na mwenyekiti wako na mtendaji wa kata utasimamia. Na nataka nipate ratiba ya vikao hivi, kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Kusikiliza na kufanyaje? Mimi sitaki nipate aibu hapo waziri mkuu anakuja alafu kuna jambo ambalo mtendaji wa kata au wa mtaa utakiwa ulisikilize. Anakuja kulisikiliza waziri mkuu hapa Tarime. Sitakuelewa. Na mtendaji upo kwa niaba ya serikali kwenye mtaa wako, kwenye kata yako. Kwa hiyo nataka nione ratiba ya kila kata na watendaji wa kata muandae hizo ratiba. Nione schedule ya na ni lini. Na mimi nitakuwa naibuka kwenye vikao. Nione kweli mnafanya hiyo mikutano na wananchi.